Unafahamu kwamba juzi kulikuwa na birthday ya Wema Sepetu, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na watu wengi sana walikuwepo pale kusherekea. Marafiki zake wakubwa, wasanii wakubwa pia walikuwepo Hamisa Mobetto, Lulu Diva, Gigy Money, wasanii wa karibu ambao amekuwa akishirikiana nao Wema kwenye kazi lakini pia kwenye urafiki walikuwepo pale. Wengi walisikia mengi sana ambayo aliyozungumza mama mzazi wa Wema Sepetu. Katika mengi ambayo alizungumza, kimojawapo ni hususan ni masuala mazima ya kumpeleka mwanaume nyumbani na vitu kama hivyo. Hii ikawa imezua mjadala mkubwa sana. Sasa leo Wema ameandika maneno mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kile ambacho kiliendelea au kilitokea. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni Mpenja TV ya kiburudani zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Lakini pia nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na Achimwene. Hawa ni wasafirishaji wa abiria kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar. Kama una safari ya kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar, watafute Achimwene, wameleta mabasi mapya kwa shilingi 55,000 tu. Ni wapi ambapo unaweza kupata mabasi mapya kwa shilingi 55,000 ya VIP? Ofisi zao ziko Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Lakini pia City Movie, hawa ni wauzaji wa movie za aina zote. Huduma zao zinapatikana kwa njia online popote pale ambapo we ulipo. Ofisi zao zinapatikana Tabata Kimanga, mtaa Magengeni na Tabata Mwananchi, mtaa wa Mandela Juu. Kama ni mara yako kwanza pia unatufuatilia, hii ni ya kiburudani zaidi. Wema alienda kuandika maneno haya hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya mama yake kuongea mengi sana katika yale ambayo yalikuwepo siku hiyo ya birthday ya Wema. Wengi wakawa wanashangaa kwa nini mama Wema amekuwa akiongea maneno haya. Aliongea mengi na kuambia kwamba mwanamke atakuwa avae kanga, nishe kumnunulia kanga Wema, mwanamke hatakiwi kuwa uchi na vitu kama hivyo. Mengine ambayo aliongea, alisema kwamba mwanaume atakiwa aje atambulishwe, yani mwanaume ambebe mwanamke akatambulishwe, atambulishane, sio kumchukua mtu na kukaa naye tu. Vingi sana aliongea. Hivyo ameenda kuandika Wema na kusema kwamba nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu ambacho kingefurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday part of my life and nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Haya ni maneno ambayo ameandika Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi wameenda kutolea ufafanuzi wa kwamba ni kile ambacho alikiongea mama yake kuhusiana na Whozu, lakini kile ambacho aliongea mama yake kuhusiana na mwanamke kuvaa kanga na vitu kama hivyo, kwa sababu hapa anasema yeye lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba anafurahia yeye na rafiki zake wa karibu, basi siku yake ya kuzaliwa na wapenzi wake waliokuwa pamoja. In short, shughuli yake iliharibika sana, lengo lake halikutimia. Amejitahidi sana kufanya kitu kizuri ambacho kingefurahisha sana siku ya birthday yake, lakini haijakuwa hivyo. Anasema kwamba anajisikia vibaya na hii ndiyo birthday yake party mbaya ambayo haijawahi kutokea katika maisha yake. Anasema kwamba anaumia moyoni, lakini kila kitu anasema kimepangwa na Mungu, ndio maana anasema alhamdulillah. Pia amesema kwamba asingeongea haya angekufa. Unafahamu kwamba Wema ni mtu ambaye anafunguka sana, chochote kinachotokea anataka yani aongee ndio yeye anajisikia amani. Hivyo na hili ameamua kuliongea ili mradi ajisikie amani moyoni mwake, ndio maana ameenda kufunguka hivyo. Wewe una maoni gani juu ya haya ambayo ameongea Wema Sepetu? Una kipi ambacho unataka kuandika hapo? Andika kwenye comment hapo. Mimi nakuwekea sauti ya mama mzazi wa Wema Sepetu usikie namna ambavyo alikuwa akiongea au akitolea ufafanuzi juu ya swala hili ambalo nafikiri Wema ndio ambalo ameenda kuliandikia hapa. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya comment hapa tulienda kucomment. Huyu amesema you just love attention baby. You just love attention baby girl. No need for all of this. Your mom is right and she wants the best for you, period. The truth always hurt. Now the only person in this world who want to be best for you is your mom only. Umeona? Wengi hapa wameenda kuandika kwamba mama yake alikuwa sahihi. Kwa hiyo kile ambacho alikiongea mama yake hakina ubaya yoyote na kila kitu kilikuwa sawa. Una kipi cha kuandika? Andika kwenye comment hapo chini uniambie wewe kama shabiki mkubwa wa Wema Sepetu, lakini pia kile ambacho alikiongea mama yake umekitake vipi kwenye moyo wako wewe, alikuwa sahihi? Niambie hapo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sisi tunapoa nguvu na vunja bei. Hawa ni wauzaji wa jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida, lakini pia wanashughulika na kuuza t-shirt kali, pants kali, jeans pia. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce, njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio unakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sitopenda asilani. Nilikwambia mnamtaka Wema, njoni hapa, mnaniadhiri. Na kakangu huyu amekuja ameniambia, dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini, I love her. Hapana, inaniuma, inaniuma. Nimemaliza, lakini still naomba na nyinyi muwe na adabu na heshima. Acha nitukane hapa.
Je, ni nani angeweza kutuinua chini mavumbi? Maana kila mtu alitukataa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.